Hosi ya Kenyatta, sistangu analeta mtoto, akasema mtoto ni mgonjwa, mkaanza kutibu mtoto. Sasa zenye mliangalia mtoto, mliona mtoto ako raped, mliona mtoto hako hali poa, ako na vidonda kwa mwili, mliona mtoto amevunjwa mikono, mliona mtoto miguu yake imefura, mliona mtoto mikono yake imekatakatwa. Hmm? Mamangu akakuja mara ya kwanza, hamkumwambia anything. Mara ya pili ndo mnamsimamisha mkamuuliza, na huyu msichana wako wa moyo amekwambia nini imefanyikia mtoto wake? Eh? Mamangu aliwajibu, mi hata sijui ni nini inaendelea. Hamkuambia mamangu mtoto alikuwa raped. Mbona hamkuongea? Mbona mlinyamaza? Nini iliendelea? Mlikula pesa ngapi? Juu hiyo ni pesa mlipewa. Hmm? Mtoto alitokaje hosi? Nani alilipa bill? Hmm? Hao watu sijui wanaenda kupata mamangu wanamwambia ati ni hao wamepewa sheria na Kenya wachukue mtoto. Hakuna mtu anafaa kuona mtoto. Mtoto ako wapi? Kama ni nyinyi mko na mtoto, si mmoja wenu wa video call mamangu. Mbona mwezi chukua mamangu mumuite kwa ofisi? Mbona mkaenda kupata my mom penye alikuwa? Hmm? Mbona baadaye mnaambia mamangu ati hamngetaka aende huko a waste fare? Akienda kuona mtoi hosi alikuwa na waste fare? Eh? Akiendea mtoi ushago akiteswa ndo akuja muokoe? Eh? Alikuwa na waste pesa? Eh? Nini iliendelea? Tunataka, mimi mwenyewe nataka kujua. Huyo msichana ni kama wangu, ni my niece Lizalin Wairimu, na mi naitwa Veronica Mary Wagishu Maina, na sistangu ni Teresia wa Moyo Maina, my own sis. Na my own sis unapigiwa na mama yangu, unadanganya mamangu ati uko na mtoto. Na saa hizo watu wengine hapo wanajifanya ati CID ya watoto, wanasema ni hao wako na mtoto. Mtoto wako wapi? Tunataka kujua mtoto wako wapi. Mimi sitaki story mingi. Mtoto wako wapi? Nani alirape mtoto? Eh? Ati nyinyi CID ya watoto wanasema ati mmalize investigation ndo mtaweza kuarrest. Ya kwanza imetosha ya kushika mama mtoto aseme alikuwa na wanaume wangapi, hata wote awatoe. Kama ni 100 ni 100, kama ni 10,000 ni 10,000, atoe wanaume wote penye alikuwa anapeleka mtoto aripiwe. Kuna mtu anajua penye huyo sistangu anaishi, na ana kiburi sana mpaka kutusi mamangu mwenda wazimu, akimuita mjinga. Watu si wajinga. And then kitu ingine, yes, maybe hata si mzungu alikuwa na rape mtu, maybe ni watu, hakuna mtu anajua kwa sisi, hakuna hata mtu mmoja wa familia anajua penye anaishi. No one, anakanga tu amejificha. Yes, mimi sisemi ni mzungu, eh? But alikuwa na confess ya brathangu ati mzungu wake analalanga na huyo mtoi na si mara ya kwanza ama ya pili. Eti kila saa na uko proud kufanya kusema hivyo na unacheka. Surely. Alafu another thing, hmm? Kama hii story ni ngumu, inanipa machungu ya kitu tu kadogo, yani pesa inaharibu mpaka justice Kenya. Hakuna evidence iko hapa. Evidence ni mama mtoto aseme nani alikuwa analala kwa hiyo nyumba, nani mtoto amewekwa, nani alichapa mtoi, nani alivujavuja mtoi mkono, si mkono moja, mikono zote. Mtoi anajikojolea, mtoi amelose memory yake, eh? Mtoi alikuwa msupuu, msmart shule, alafu apeleke mtoi shule, mtoi alikuwa anaishingi kwa nyumba. Kama alikuwa anapeleka mtoi shule, alete evidence ya shule yenye mtoi anaendanga. Akiwa Kenyatta, daktari wengine walijaribu hii story ni kuficha wanaficha. So siku moja akapigia my mom akamwambia, unajua mtoi amekufa. Mamangu akashtuka, akaambia mamangu hata usikuje hosi, mtoi alikufa, kuja kutuona. Mamangu akamsati mtoi amekufa. Sasa ndo baadaye akasema, "Ah, sio huyu wangu amekufa, ni wa neighbor amekufa hapa." Mamangu akamwambia hujaiacha kuongea jokes jokes zenye zinafanya mtu asikie vibaya, vitu kaa hizo. So hivyo ndo kuli happen. Hatujui vile mtoi alitoka hosi, Hatujui hata daktari ni mwingine alituambia ukweli, mtoto ni kuripia, alikuja kuripiwa, na tumejua saa hii, hatukujua mtoto ameripiwa wakiwa Kenyatta. Tumejua saa hii vile wa mama mwingine na askari wanne wamekuja wakapata mamangu, wakamwambia ati yao ndo wako na mtoto nini nini, ndo mamangu akapata daktari ako Kenyatta wa familia, alikuwa ametoka leave, alikuwa amerudi, akamwambia kila kitu, akamwambia mtoto alikuwa na rape na sister yako alikuwa anapea madaktari wengine 5 million wamalize kesi. So hiyo ndio kitu ilikuwa ina happen. Sasa hata kuchukua mtoto walipata mamangu wakaambia mamangu huwezi ona mtoto. Hawakuonyesha mamangu court order, hii ndio court order tuko nayo na hufai kuona mtoto mpaka juu sahii wanasema ati mtoto ame lose memory, tunataka mtoto arudishe memory, ni yeye ataenda kotini nini nini. Mi hata mi mwenyewe sijui kama mtoto ako hai. Mbona usi video call unionyeshe ndio huyu mtoto wako ako anacheza pale, ama ukuje uniite kwa gate nimuonee mbali ndio ni prove. Sasa hatujui chenye kinaenda, hatujui penye mtoto wako. Yaani tuko tu hivyo tu, na sistangu matusi anasema atahakikisha amefungisha watu ndani wenye wanafuatilia maisha yake. Mi nataka tu justice kwa huyo mtoi. Mi Donica Veronica Mary mwenye anafuatilia hiyo story ya huyo mtoto ameripiwa Kenyatta, mi ndo anti yake. Mimi na mama mwenye mtoto we are sisters, na nataka hii story ikuwe short juu ni story mrefu. Sistangu alipatanga mimba akazaa mtoi akatupa mtoi. I think in one month alikuwa ashatupa mtoi. Juu alimzaa 11th November 2013 na by Dec alikuwa ashatupa mtoi. So sistangu akatoka akaenda Nairobi, walikuwa wanaishi Murang'a. Sasa kijana alichukua mtoto akapelekea mamake, kupeleka shosho yake sasa. Wakaenda polisi wakajaribu kupigia sistangu, sistangu alishazima simu na kwa so wakachukua mtoi na wakalea. So hiyo 2018 shosho yule shosho anaangalia mtoi, mama ya huyu baba mtoto, mama ya baby daddy sasa akaaga dunia, akapatwa na kansa akakufa. Ile time alikufa, ile time alikufa, mtu huyo akachukuliwa na huyo stepmother, so babake alikuwa ashaoa, akateza mtu hii sijui nini, kijana akaingia kwa pombe. So kuna kazini yangu mmoja aliona katoi akaona vile kanateseka, akapigia mamangu. Kupigia mamangu, mamangu akapigia sistangu akamwambia mtoto wako anateseka, nataka uende umchukue. Sistangu alijibu kama wewe unataka kwenda kuchukua mtoto, si uchukue mtoto, saa hii sina duni pesa natafuta na sitaki kusumbuliwa. So mamangu akanipigia nikamwambia mi haina shida mama. So si pia mi niko na mtoi, enda uchukue mtoi ukae na yeye, hata uko na middle last born kwetu, so hata huna mtu wa kukaa na yeye, unaboeka nini, enda uchukue mtoi. So mamangu akaenda akachukua mtoi, tukamuingiza shule uniform, ikakuwa story ya mtoi hana birth certificate. Mamangu akapigia sistangu akamwambia unaweza nisaidia vile walimu anaweza pata birth certificate. Sistangu alijibu mi usiniulize hiyo maswali, penye ulitoa mtoto enda ukaulize. Mamangu akatoka kutoka Nyeri, kutoka Nairobi sasa akaenda mpaka Murang'a kutafuta birth certificate juu hata kupigia baba mtoto ashughuliki na birth certificate, hananga simu. So mamangu akaamua ajipeleke huko akachukua birth certificate. Sasa akaingia shule, mtu huyu alikuwa poa. So sistangu hajawahi tuma anything. Ikakuwa mamangu anapigia sistangu, wewe si unitumie kitu na mtoto anasoma sasa hii mtoto. Sistangu anamwambia mi sina pesa, anakuwa rude kwa mama, na ni ukweli, I have proof na hiyo. So ikafika place eh,